Wewe tatua sasa hivi. Oh, sepa dakika 2 babu, sepa. Oh, utanipa kesi. Wewe unanukia perfume, dadangu ananukia midenda afu dua. Yaani dua. Yempa yempa dumpa kadakuba. Sepa! Kavu wewe. Kwema.
Kwema.
Da ujue nilikuwepo road huko, unajua mazingira afu nikapitia huko nikanisha sahau kabisa, sha forget kuhusu Sister Asha. So unajua mabange anatuzingua au sio?
Ndo naona nimemkuta tu peke yake, sawa.
Kwa hiyo ndio kuamrudisha home.
Maana nimemkuta tu peke yake.
Hizo katiba nena ipingwe.
Haya.
Oya, hela zake anazo au sio?
Eh.
Zipo kwenye dosho lake. Oya sister, mtu akizingua tu nazingua, ukizingua nazingua baridi. Yempa yempa dumpa kadaku ba. Haina fagio hii. Fagio.
Vipi, mbona wangu wangu?
Mkiamua familia nyingine msizio hamsikii. Ili familia yako kutakuja kunipiga mimi. Sijui mishenini zako, sijui nani yako wanataka kunipiga mimi. Familia nyingine sisi za kuzioa.
Itakuwa umemwambia mambo machafu. Hakuna mtu yeyote anaweza kukupiga wewe bila sababu.
Ni sababu ya kitu gani? Kitu gani ambacho mimi nilichofanya? Mimi nimewaambia kama wewe bibi harusi haipasi kuzurura barabarani, wewe unatakiwa ukae ndani usubirie kuolewa. Mimi nimefanya kosa wapi? Huyo mshemeji wako sijui nani yako yeye kuja kunipiga mimi. Unajua kama ile sio familia kuioa.
Ndicho mnachotaka mimi nisioe. Msilete sababu nyingine ambazo hazina maana. Nimechoka sisa. Wewe na shangazi siku zote mmekuwa mkinipigia kelele. Mmekuwa ni kikwazo kwenye ndoa yangu. Chochote kinachofanyika kwenu sio kizuri. Mnataka mimi niishi maisha gani sasa? Niambieni, nitaondoka na Asha nikaishi naye mbali basi, ili muishi kwa raha.
Sawa, vyovyote ndivyo kuamua, sawa amua. Nimefuata shangazi yupo.
Hayupo, kaenda kwenye mziki.
Sawa kama kaenda kwenye mziki, lakini akija shangazi mimi nitamwambia kwamba ile familia ndio kuioa amenipiga.
Nitaondoka, nitamuoa Asha, nitaondoka, nitaenda mbali.
Nenda!
Mtaishi kwa raha. Unajua Asha, we ni mrembo sana, ni mzuri sana. Ndio maana nimeamua kukuchagua wewe, kwa sababu midomo yako ni mizuri, midogo, inapendeza sana. Hakuna mwanamke yeyote aliyenishawishi mimi niwe naye zaidi yako. Si hata wewe unanipenda pia?
Nakupenda.
Shangazi asikusumbue kitu chochote, hawezi kunizuia kabisa upendo wangu. You are beautiful. Unajua namaanisha nini eh? Hata wewe si unanipenda pia?
Nakupenda.
Asante. Japokuwa nyumbani kwetu wanaleta vikwazo, lakini kwangu si sababu. Nimeamua kukupenda wewe kwa sababu zangu binafsi. Ninajua nafanya hivi kwa sababu gani. Kwa hiyo sijali kuhusu wao. Mimi shangazi anisumbui kabisa, wala hawezi akanambia kitu chochote. Nasikiliza maneno yake huku yanatokea huku, kwa hiyo siwezi kumwelewa. Nimeamua kuwa na wewe, hakuna yeyote anaweza kuniachanisha na wewe. Alafu kitu kingine nataka nikwambie, nikija kukuoa nitakuwa nakuletea vitu vya thamani sana. Nitakuletea goldi, nitakuletea hata almasi, cheni ya almasi.
Oya we, wapenda nao, wape, wapenda nao, wawe. Alo we, bwana. Oya we sio poa ujue. Oya shemela vipi?
Safi shemeji.
Sisteri vipi utawala? Basi nimekaa pale humu nimekusikilizia. Sasa huyu bwana anatokea wapi nipige kizinga, nikaona huyu bwana huyu atakuwa anapiga na misele. Nimeulizia mtaa nyuma pale nikamwambia oya, kaa nimeona rodi. Nikaja kuta dogo moja aitwa Chidi, nikamuulizia wa Chidi, vipi hujamuona shemeji yangu?
Mm.
Bwana mpaka nimemwona ground hivyo kuchukua dawa hivi. Ndio nikaamua nije wangu hapa. Mimi shida yangu bwana shemeji nikutie kizinga. Lakini kimazingira nilowakuta hapa sistangu mwenyewe ana furaha nini, si unajua sura lina nuru, wewe mwenyewe umekaa unamwambia maneno mazuri. Oya wewe sio poa, Mungu atakubariki unajua.
Mm.
Wewe angalia hata mbingu malaika wote yani kamshange kule juu kinapigwa kidumbaki cha Uruguay, wauni wanaruka kina Gabrieli. Oa, oa wanangu, oa hizo, godi hizo. Oa mwanangu, sheria si wenyewe Mungu tunamkubali, sema jeuri zetu, tunajua wauni masisela, lakini Mungu mwenyewe tunamuelewa, tunafuata sheria zake. Oa, 18 namba, afu inasomeka vile vile kinyume nyume kimbele mbele. Oya sheria miaka ya kobe hizo
Unajua haina shida shemeji, nampenda sana Asha na nipo tayari kwa lolote lile juu yake.
ya utawala. Wewe nifanye mazingira ya buku kwanza, nikatie bichwa langu moshi, yani nikitoka hapo kama treni muda wote linawaka.
Usijali, umepata, kwa sababu wewe ni shemeji yangu bwana.
Haina noma. Hapo mimi ndo napokuelewaga wewe hapo. Oya Bialo, nimemchomolea buku mme wako hii hapa. Au sio mimi naenda kula zangu dawa au sio? Huyu anakurudisha nyumbani utawala azingui mtu. Oya shemeji, hapa utawala azingui mtu yani.
Hakuna shida, azingui mtu,
Azingui mtu, mimi ndo mbwa, yani mbwa kweli yani, au sio? Oya shemlake, mimi ngoja nikajitie moshi mbele, sisteri. Baridi oya utawala azingui mtu.
haina shida, hakuna azingui mtu yeyote.
Yani azingui mtu yeyote. Oya wewe utawala ujue. Oya mnaendana nyinyi. Oya we.
Eh.
Hii. Oya we. Ah bwana.
Eh.
Sio bora hii. Nyie hii.
Unajua kaka yako ni mcheshi sana eh. Nampenda the way alivyo, ni mchangamfu, anaongea sana, lakini muda mwingine anakuwa anaongea mpaka anakera, lakini hiyo atajijua mwenyewe. Sisi tunaangalia mapenzi yetu.
Mbwa kumbe mbwa kweli, amrejeshe mwizo. Naona huja kama mtoto bi harusi kesho kutwa anaolewa. We bado nenda kumpuyangisha tu kwa mitaani.
Mnaona dili au sio? Wewe mwenyewe kaniambia kwamba oya blaza, mimi nimepamisi road, alafu ukizingatia mimi ningemwacha peke yake au bi mkubwa.
Hakuna dirisha ala nini, mrejeshe ndani.
Mnaona dili au sio? Kwa mnamkazia au sio?
Eh, ndio hivyo hivyo. Hivyo hivyo unavyotaka wewe.
Baridi sio kesi wala nini kwani?
Mtaalamu, nimekuja kwa sababu naona mipango haiendi sawa kama nilivyopanga. Hakuna hata yeyote anayesapoti mimi nifanye ile ndoa. Hana, japokuwa sikuwahi kumweleza yeyote kuhusu malengo yangu juu ya kuoa. Mipango yote imevurugika, hakuna yeyote anenisikiliza, hakuna yeyote anayetaka mimi nilifanye hili jambo. Sijui itakuwaje.
Believe, hapo wewe ndio ulipokosea, na umekosea kwa hivi. Nilikwambia ufanye jambo kabla siku 3 kufika, lakini ulishindwa kufanya, na lazima watu wakuchukie na wasikuunge mkono kwa hali yoyote. Mi sina kosa. Kama umekosea masharti, ndio umekosea kwa wewe, ni uzembe wako.
Angalia ni kiasi gani na shida na yule mwanamke. Angalia jinsi yoyote ya kunisaidia. Tafadhali naomba ulifikirie hilo.
Believe, unajua haya mambo sio ya masiara kama unavyofikiria, hayataki masiara hata kidogo. Kwa hiyo niache kwanza nitulize kichwa changu.
Oya ustazi, vipi rafiki yangu? Wewe baada ya kwenda kuswali unakuja kupiga deo au sio? Unanichungulia mwanangu. Unafeli sana mchizi wangu. Ila vipi kinanuka?
Mbwa,
Umelijuaje jina langu?
mimi si binadamu kama nyinyi.
Sitisha ndoa dada yako, na mimi ni mtetezi wa familia yenu. Yule jamaa anataka kuja kumuoa hana nia njema na familia yako. Katisha mpango haraka.
Vipi, kuna wazee au mbona ving'ola vingi sasa?
Ah, hamna. Sikia sasa, kuna kitu nataka nikwambie.
Ah.
Asha yupo ndani?
Nani Asha?
Eh.
Asha ametoka na bibi kubwa.
Sasa nisikilize. Funua akili yako na unisikilize, sawa? Kipindi niko bondeni kule chini, kuna nyumba nyeupe pale kwa mtaalamu, nadhani unapajua. Sasa katika pita zangu nimekutana na Bilivu akiwa na mtaalamu, wakiwa wanaiongelea hii harusi ya Asha. Hii harusi sio njema bro, unapaswa kupambana. Umenielewa? Bilivu anataka kumwoa Asha kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Changanua. Yaani kuna kitu bro.
Unajua Bigi, haya maneno yako yanahusiana kabisa na hiki ambacho nimekiota. Wakati huo unakuja mimi ndo nakurupuka. Yaani hapo unavyoniona nimekaa nimetoka kwenye ndoto. Ndo nakurupuka. Na kitu ambacho nimekiota vinahusiana na maneno ambayo wewe unaniambia muda huo. Yaani ni hivyo hivyo. Sasa napata jawabu katika hili kwamba kuna ukweli, kwa sababu nilikuwa nina mashaka. Nikasema kwa nini naota? Au kwa sababu nimekula bange nyingi sana. Nikasema hapana, mbona navuta sana mibange lakini sijawahi kuota ndoto kama hii. Lakini kwa nini naota? Au kwa sababu ni mchana? Nikasema hapana, mbona sijawahi kuota mchana mimi? Kwa nini uwe mchana wa leo ndo niote? Kwa nini uwe mchana wa leo? Kwa hiyo kuna kitu. Oya, hiyo imefika mahakama kuu. Mimi ndo Herode, mimi ndo Pilato. Hapa ni hukumu tu, mwendo wa misumari.
Poa bro, lakini usije ukanitaja.
Imeisha. Eh?
Usije ukanitaja bro.
We, tulia na kutaja afu safi tu. Hakuna mtu yote atakaye kuzingua wewe. Oa, wewe umetumwa na Mungu na wanangu malaika. Oa malaika, wanangu safi. Mimi nilikuwa sijui wanangu kama hili jambo la miayusho, ila dua naishi nao. Oa we, yempa yempa dumpa kadaku ba. Sheria nyingi, yani katiba. Unaleta mizozo hapa, unachukulia leo, unachukulia baridi eti ndio maana akipitaga hapa, amjambo, amjambo, amjambo. Sasa safi. Yaani tunakwambiaje kama nzi. Yaani wako unajua ya hivi, si tunajulia ya huku, afu ya huku ndo mabaya zaidi sasa. Unachukulia baridi, unachukulia poa. Sasa ngoja nionyeshe uchizi. Oa babu, hapo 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 hapo. Tulia hivyo hivyo. Kumbe mwanangu wasnishwe wewe. Wewe mieyusho, wewe mshirikina. Yaani unajikuta wewe unajua mambo ya kishirikina au sio? Unajikuta unajua mambo ya ulozi, mambo ya uganga au sio? Mambo ya kupananga au sio? Oya mwanangu, familia yetu hailogeki. Yaani kama una mipango yako yote ajabu ajabu, unataka kuiyeusha familia yetu, hapa imegonga mwamba. Oya mimi naitwa mbwa, naitwa Dogi, Brigedia Manyota, 18 namba, nyuma mbele nasomeka. Niambie ukweli. Una mipango gani na dada yangu?
Na mipango ya kumuoa.
Usiniambie kumwoa. Ndoa yako tushaijua ya kichawi. Una mipango yako tofauti kabisa kwa sister yangu. Kwa hiyo chukulie poa, don't take it easy man. Nisikilize vizuri babu. Nitakufanya kitu kibaya kijiji kizima hiki hapa. Waone kitu cha ajabu, nitakushusha kinyasi babu. Niambie ukweli, utanuka kama doriani, yani chapu tu kwa haraka. Niambie ukweli mwanangu, nakuheshimu sana. Hautaki kusema bobu. We msiri. Oya, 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 wauni, dua, oya wanangu malaika, tuliani, sitaki lawama. Msinilaumu wanangu malaika, oya we, sheria. Oya, mimi nakutumia wanangu wanaitwa kina Mwamba, wenda wazimu washavurugwa. Mimi nakuonea aibu kwa sababu ulikuwa shemeji yangu. Ila sasa hivi sina ushemeji na wewe, ila binadamu ameumbwa na aibu au sio? Mimi nakutumia wanangu ona kwa mwali wao. Mzee wa kuficha mafaili. Oya, sisi ma FBI hapo tushausoma mchezo, tushauelewa mwanangu. Mimi nakupangilia ndoo na kupangilia ndonga leo. Oya malaika, wauni, oya wanangu akina Mwamba, kitoweo hapa. Mimi nakuonea aibu. Ila wanangu Sherehe kwa oya, oya wanangu, oya, oya, wauni, sherehe tumepata mwali. Oya, sherehe kwa wanangu. Ah! Dua tutaonyeshana.
It is true. It was a plan.
Plan? Can you tell me who planning this plan?
Yes.
Salama, nikusaidie nini?
Ni mwezi sasa umepita, sijaonana na wewe kabisa. Nimekuja tu walau nikuone.
Alafu alikuelekeza kwa mimi naishi hapa ni nani?
Haikuwa kazi ngumu sana, kwa sababu ni watu wengi wanajua wewe ni nani kwangu. Hivyo imekuwa rahisi kujua wewe umehamia wapi. Nakupenda Shani. Unajua siwezi kuwa na mwanamke yeyote yule zaidi yako.
Believe, kwa muda huu, kwa wakati huu siwezi kuishi na wewe. Namaanisha kwamba sikutaki na sihitaji kuwa na wewe.
Pesa isije ikakupa jeuri na kusahau wapi tumetoka. Hizi ni pesa tu. Pesa huja na kuondoka Shani. Acha mapenzi yetu yaendelee.
Believe, hela ya kwangu mimi, iwe ya mirasi, iwe ya nini, ni ya kwangu. Nimeishi na wewe miaka mingapi? Kipi cha maana tulichokifanya mimi na wewe? Hakuna chochote tulichokifanya mimi na wewe. Sasa ninachokwambia niache na maisha yangu. Sawa?
You are the only one who I love. Please don't pull me far. Watu wote watanicheka, wataniona mimi ni mjinga, wataniona nilikuwa nafanya yale waliokuwa wanaongea hao ni ya ukweli. Please, nakuomba Shani.
Believe, toka nyumbani kwangu.
Shani.
Toka nyumbani kwangu, unielewi?
Kaka Believe, Shani nimejaribu kuongea naye lakini kakataa kabisa. Yaani kakataa, yani sijui nikusaidieje. Lakini nina wazo. Watu kama wale majeuri majeuri waende kwa mtaalamu.
Sijawahi fanya hivyo na sijui nitaanzia wapi.
Acha ujinga kakaangu. Eh? Usilete mambo ya maandazi tena maandazi ya maji. Mtu kama yule mjeuri muende kwa mtaalamu. Sikiliza sasa nikwambie. Mimi nina wataalamu ambao nawajua. Tena kuna mmoja huyo ndio kiboko. Muende kwa mtaalamu. Mbona atakaa sawa tu.
Unapomaliza kufanyia hiyo dawa, unatakiwa utafute mwanamke mlemavu na asiwe mpenzi wako, awe mke wako, sababu bila ya kufanya hivyo huenda mwanamke ukamkosa huyo unamhitaji na nyota yako ikazidi kupungua. Lakini pia utapomuoa huyo mwanamke, baada ya siku 3 atakufa. Uko tayari?
Kwa ajili ya kutimiza mipango yangu nipo tayari kufanya lolote.
Mwanangu wewe miusho, unataka kuiua familia yetu, imekosea nini? Una mipango ya ndoa feki kwa familia yetu. Unataka umchezee dada yangu mlemavu wa watu, amekosea nini yule maskini ya Mungu? Tangia azaliwe hajawahi kukutana na mwanaume. Tunagombana hadi na shangazi yako hapa, mimi naingia ubaya kwa ajili ya kupigania wewe muoe dada yangu. Tunagombana hadi na mjomba wetu nyumbani Kwa ajili ya kupigania umo dada yangu. Lakini wewe mieyusho hufai. Nataka nipige watu mapanga kwa ajili yako wewe kupigania ndoa yako na dada yangu. Kumbe mwanangu wewe mieyusho sana wewe.
Mimi niliwaambia mapema, lakini nyinyi mkawa wabishi. We mjomba, mpaka mimi unanikolomea mimi. Nakwambia kitu cha faida ya familia, leo unanikolomea mimi. Unanikolomea kwa sababu ya faida ya familia yetu. Sasa unaona hili limetokea. Mimi niliwaambia Bilivu sio muoaji. Hapa kuna tatizo. Eti unajiita mtu wa mjini, unajiona mjanja, unajiona we muuni, lakini unashindwa kuijua michezo ya watoto wa mjini. Manake nini? Haya, leo angemuoa yule pale, unafikiri kingekuwaje? Kumbe yeye anataka kumuoa amtoe kafara. Haya, ndugu yenu sasa, yule ndugu yenu yule ambaye nyinyi mlikopo mnavimba mnasema kwamba nyinyi yule ndugu yenu mimi hanihusu. Mngepata faida gani kama yule angeolewa na akaenda kutolewa kafara sasa na yule mbwa?
Unajua sisi ni watoto, alafu kulingana na mazingira yenyewe yanavyoenda, yani inakuwa kama picha picha, najua zile. Lakini pia labda nisimamie hapo hapo kwenye utoto, kwa sababu nikisema tujitambui sio kweli. Yaani kwenye utoto, na kama unavyojua mtoto akinyea kiganja kitakiwa ukate unakiosha. Tuseme mjomba, kwanza samani sana tukujua. Alafu tangia mwanzo mimi nilikuwa nachukulia ile mjomba wangu waki haipendi familia yetu, ndio maana anakuwa mkali mkali tu kwenye kila jambo. Tunaamini ni jambo la kimaendeleo, lakini unakuwa mkali. Kumbe maskini ya Mungu ni tofauti, wewe unaona mbali zaidi kuliko sisi, umetembea sehemu nyingi kuliko sisi. Changamoto kama hii kwetu sisi ni ya kwanza, lakini naamini ulishakutana nayo miaka ya nyuma kabisa, back in days, wakati sisi tuko wadogo. Lakini hilo swala mjomba sio kesi wala nini, yani ile sio jomba zako, lakini kama inawezekana ni wewe tuzingatie kusema madogo amefeli, na kiukweli sisi tumefeli, ndio tukajitambua tukasema mjomba samani. Na katika respect hiyo mjomba tulionyesha, nikasema kama hivi umekuja mjomba, mimi mwenyewe kuna mazingira yangu fulani nataka nibadilike, niachane nayo kulingana mwenyewe umeshanipangilia. Na kweli nilikuwa nafikiria, si unaona hata maeleni yote nimetoa na nini, si unajua mjomba. Sasa hivi nataka ni focus.
Sasa hapo ndipo ambapo mimi napataka. Sijui mmenielewa. Yule mjomba wangu mimi namjua. Yaani nilivyomuona tu bwana Bilivu anataka kumuoa yule binti, nikajua hapa lazima kutakuwa na walakini. Kwa sababu unajua Asha na Bilivu ni vitu viwili tofauti. Yaani vitu viwili tofauti kabisa. Maskini ya Mungu, kumbe alitaka kwenda kumuoa, alikuwa na mambo yake, ana faida zake. Unajua kuna watu sasa hivi wanapata utajiri kwa sababu ya kuwatoa watu kafara. Mtu anamtoa mkewe kafara, kuna watu wanawatoa ndugu zao makafara. Mjomba, mimi nilivyotembea, nimetembea nchi nyingi, nimetembea miji mingi, nimetembea mikoa mingi, nimejifunza vitu vingi sana. Unajua kama mimi ningekuwa nina roho mbaya, mimi mjomba, wewe ungekuwa mtu wa kwanza kukutoa kafara. Kwa sababu waganga hao wapo. Mwambia bwana, wewe mtoe mjomba wako yule ambaye humpendi au yule mjomba wako hivi, basi mimi ningekutoa wewe kafara. Lakini mimi ninaona kwamba haina haja, narizika na kile ambacho ninachokipata, na hili tatizo ni la kwangu mimi, kwa sababu mama yako wewe, mimi dada yangu, baba mmoja mama mmoja. Sasa leo hii mjomba unapata ugondi wako, mimi nakwambia kitu ambacho cha msingi na cha faida katika familia, unaanza kunipandia kichwani. Tuache hilo, limepita, lakini hili libaki kuwa funzo kwenu. Msipende kuamini kila mtu mnayemuona. Kuna mwingine ana dhamira nyingine tofauti na vile ambavyo mnavyofikiria nyinyi. Ni sawa mlikuwa mnatetea dada yenu aende akakae kule vizuri, lakini je, mlimwangalia yule mtu, mlikompea vile vitu? Lakini mlishindwa hilo. Sasa hapa ni kitu ambacho cha kukaa na kujifunza, kujua wapi kwenye tatizo. Huu ndio ukubwa sasa. Yaani huo utoto mliokuwa mnauzungumza muutoe. Sijui mmenielewa vizuri wajomba zangu.
Kuelewa.
Na huyu mama yenu kaenda wapi?
Ah, huyu bi mkubwa ametoka, ameelekea hospitali, amempeleka Sister Ash.
Aha, sawa sawa. Sasa hili ni jambo jema. Ingawa kidogo hichi kitu kimeniumiza sana.
Wewe mjomba, wewe umeenda kule, yani umeshindwa hata kumkata mkono, kumkata kichwa, labda ukaniletea mimi mjomba wako nikakujua kabisa kama huyu mjomba.
Hii kichwa.
Ungemkata kichwa ukamleta hapa. Lakini sawa, hayo yameshapita sasa. Hili limepita, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kamuepusha mjomba wangu, kamuepusha na matatizo. Na nyinyi mmegundua hilo. Sasa tunaijenga tena upya familia. Yule bwana Asha atakuja mtu ambaye wa saizi yake, mtu ambaye ana mapenzi ya dhati, akaweza kumuhendo, akamuoa, akaishi naye vizuri, kwa sababu na yeye pia binadamu. Sasa mimi bwana nilikuja tu mara moja kwa sababu gari iko garage pale. Kwa hiyo naenda kuishughulikia kidogo, kikaa sawa basi mimi naweza kuondoka. Kwa hiyo
Mjomba, siku mbili hizi unasafiri nini?
yani ile gari ikishatengenezwa tu vizuri kidogo, service ikiwa sawa, nitasafiri.
Basi mimi nilikuwa nataka nifanye kitu kimoja mjomba. Mtaani huko baadaye nikalandelande nini nikukamatia hata kidogoli. Kijogoo kidogo dogo nikuletee gonge supu.
Utafanya cha maana sana, maanake yule kuku nikimkanga yule anatusaidia tukiwa tunatembea tembea hivi kidogo. Unajua tena njiani unapita pita unaweza ukanunua nyama za mbwa, ukanunua nyama za nguruwe, Na sisi dini yetu hairuhusu kula nyama za nguruwe. Na mbwa yule bwana, alafu mbwa yenyewe unaweza ukamkuta kachemshwa siku mbili nzima. Nyama ya mbwa bwana, raha yake bwana ile ikiwa ya moto. Nyama ya mbwa ikiwa ya moto tamu mjomba sana. Lakini unakuta mbwa labda hajuzi wa jana nyama yake inakuwa sio nzuri bwana.
Kwa hiyo hadi wewe mbwa wote unapeleka.
Ah, mjomba, mbwa mtamu. Mbwa mtamu, asikwambie mtu. Mimi nakula mbwa.
Sasa.
Sasa akija mama yenu mwambieni mjomba alikuja. Na yeye pia amelisimamia hili jambo, ameshalibless. Mimi bora nimtafute mtu yoyote ambaye yuko vizuri aweze kumuoa mjomba wangu ili aweze kuishi kwa amani kuliko kwenda kutolewa kafara.
Pamoja.
Nyinyi ndo wauni wangu. Kwa hiyo na nyinyi muwe kama wauni. Mimi ifike kipindi niwachukue niwapeleke na nyinyi muwe madereva wa malori. Mkiwa madereva wa malori hakuna mbuzi yoyote anaweza kuwasumbua.
Sawa.
Madereva wa malori wababe.
Basi poa mjomba.
Haya.